Unazungumziaje bao la leo? Ni offside si offside?
Binafsi kwa kile ambacho nimekiona, kwanza mwamuzi Abel sijapendezwa sana na maamuzi yake kwa asilimia kubwa. Filimbi zilikuwa nyingi sana kama netball, ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikikikataa mara kadhaa. Inaharibu radha ya mpira. Unaona kabisa kwamba yani filimbi zimekuwa nyingi. Sasa kwenye issue ya goli, binafsi kwa kile ambacho nimekiona, inawezekana kutokana na miundombinu yetu ya viwanja, Azam TV wana kila kitu, lakini je, watakwenda kuweka wapi? Sawa, katika kuonyesha kwamba wanapata engo zote. Kuna muda unaweza kuwatuhumu Azam TV, lakini miundombinu ya uwanja wetu, viwanja vyetu ikoje kwamba Azam ikapachika kamera pwa, kebo kamera pwa, unaweka wapi? Lakini kwa mimi nilichokiona, nimesikitishwa na line 2 ambaye ukiangalia alikuwa amekaa katika eneo sahihi sana la kuthibitisha ni offside ama sio offside. Sasa mimi kwa kile ambacho nimekiona naona kabisa kwamba Young Africans mwamuzi line 2 ameibeba Young Africans, ilikuwa ni clear offside. Yes.
Yaani Azam TV hata wakiweka kamera kila kona ili waweze kupata engo zote, bado tatizo litabaki kwa marefari, kwa sababu wataweza vipi kutumia kamera za Azam TV ambazo zinakuja kunufaisha watu kwenye TV ambapo wao wanatazama marudio, pamoja na kwamba wao wanafanya maamuzi uwanjani, tayari matokeo yatakuwa yamembeba yule ambaye atakuwa amenufaika, kama ambavyo leo tumeshuhudia baada ya mchezo kumalizika.
Kimsingi ninachokiona ni waamuzi wetu kujiboresha zaidi, kuhakikisha kwamba wanaondoa makosa au kupunguza au kuondoa kabisa. Kumbuka bado tumekuwa na kilio kikubwa zaidi cha waamuzi wetu kushindwa kutafsiri sheria, hasa sheria namba 12 ya offside ambayo imekuwa ikiwachanganya wengi. Naona kwamba waongeze umakini zaidi, vinginevyo hii ni fedhea katika soka la Tanzania wasipojitathmini katika haya mambo. Haiwezekani kila siku tunazungumza yale yale. Maana nini? Tuna waamuzi ambao wana changamoto ya kutafsiri sheria vyema. Naona kabisa kuna haja ya kuweza kujirekebisha wao, hata kama Azam ikiweka kamera za aina gani, lakini kwa ninachokiona, maanake Azam TV wao wanaonyesha kile ambacho nanyi mnakiona, si ndio? Mwamuzi amekiona, licha kuwa kuna time anaweza kapitiwa, lakini ninachokiona ni kwamba kuna haja ya kupunguza makosa namna hii. Mfano kama leo ilikuwa ni clear offside. Kwangu mimi ilikuwa ni clear offside. Young Africans imebebwa mbeleko ya chuma ile.
Yaani Gamondi yeye analia na ratiba imebana, siku mbili mechi, siku mbili mechi, yeye anashinda bao moja, wakati huo mnyama yeye anatandika mtu bao 3-0 kwenye mchezo wake wa jana.
Nadhani kama kocha Miguel Gamondi analia kuhusiana na ratiba, maanake ligi msimu imeanza kumpalia. Uongozi wa Yanga watakiwa kuwa makini zaidi kwa kocha ambaye anaweza kuleta visingizio mapema namna hii. Kwa sababu kama yeye anasema hayo, mbona Simba wanacheza? Mbona Black Stars wanacheza? Mbona timu nyingine zinacheza? Analalamika peke yake? Sio kweli. Inawezekana mbinu zishaanza kumuishia huyu mzee Miguel Gamondi. Na sifa nyingi ambazo wana Young Africans kuwamwagia wachezaji wao, wameanza kucheza kimwinyi. Sioni kama ni logic kwamba kocha aseme eti kwamba ratiba imebana, sio kweli. Haya, kama anasema hivyo, au Ken Gold ambao anatembea kwa uso wa kima kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, kutoka Mbeya kwenda Mtwara, kutoka Mbeya si kwenda Tabora, wao wanakwenda kwa usafiri na wana masponsor usafiri wa ndege. Au unalalamika nini? Mbona kikosi kipana? Kwa sababu ukiangalia leo hii Young Africans ina wachezaji ambao wako benchi, Azam FC wanapata namba, wako benchi, Simba Sports Club wanapata namba. Hivi ni visingizio tu. Na hii inaona kabisa kwamba rais wa Yanga na management yake, huyu mtu anahitaji kikaango huyu, kwa hii hali ninayoiona, vinginevyo itatokea puani. Nimpongeze sana kocha Nasri Mohamed Nabi, aliona kabisa katika kilele cha mafanikio alichofikia ajiondokee mapema kwa heshima. Miguel Gamondi asipoangalia msimu, asipoangalia hii ligi huenda ikampalia msimu, asipoangalia anaweza kawa na wachezaji bora sana, lakini akashindwa kupata matokeo ambayo ni chanya. Wana Yanga kwa hivi sasa wanashikilia roho, yani mpaka mwamuzi anasema oya, game imeisha 1-0 fresh, unasema alhamdulillah. She hii Yanga kusema alhamdulillah au Ken Gold asemaje? Na kwa nature ya ligi yetu namna ambavyo tunavyoitazama ni ligi ambayo ya mwili wa bouncer. Unalipata vizuri. Wewe una wachezaji wa aina gani? Kocha una react vipi kwenye benchi wachezaji wa kuletea matokeo ambayo ni chanya zaidi? Yes, ni alama tatu ni muhimu, lakini je, unateseka hata wewe kwenye benchi? Maana yake ni hiyo ni shida.
Wakati Gamondi yeye akilia kwamba na ratiba imebana, mnyama anazidi kutusua zaidi. Yeye anafanya rotation na watu wanaperform vyema. Kwani Young Africans tatizo liko wapi kwa Gamondi kufanya rotation? Na alisema kwamba yeye haoni haja ya kufanya mabadiliko ya kikosi chake ili hali kinafanya vizuri.
Ambacho nimekiona ni kwamba Gamondi muoga. Gamondi ni muoga. Ukiangalia hata katika mechi ya Simba na Yanga iliyopita aliingia kwa hofu, na licha kuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na fatiki wametoka katika mataifa mbalimbali sawa, lakini ana wachezaji ambao ni bora ndani ya kikosi cha Young Africans ambao kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kufanya rotation mapema, si ndio? Au kufanyia substitution mapema. Ni hofu yake tu. Katika mechi ya Simba na Yanga ulikuwa unaona kabisa Pacome Zouzoua ambaye hakwenda national team alikuwa abiria kwenye ile game, si ndio? Unakuja kumtazama mchezaji kama Prince Dube ambaye ametoka national team, anafatiki, alikuwa abiria kwenye ile game. Ana wachezaji ambao ni bora. Tazama ambao ameingia Mzize pamoja na Musonda, wamekwenda kubadilisha kichwa tofauti kabisa. Mtu kama Chama, una watu kama hao. Huyu kocha tafuta visingizio. Ninakuthibitishia hii Yanga Africans, hii Yanga mpe kocha Fadlu Davids uone. Afu Gamondi mpe Simba, mnamfukuza kesho hapa. Kwa haya masingizio ninayoyaona, kesho mnamfukuza. Hizi ni ile hali ya kutaka kuanza kujitetea tu, lakini sio logic yoyote kwa upande wangu.
Vipi kwa performance ya Khalid Aucho? Unakumbuka kwenye mchezo wa dabi ulisema kwamba anakwenda kuchukua kadi nyekundu, ama nimekosea? Ulizungumza, lakini leo ameokota kadi ya njano.
Niliweka wazi kwamba kulingana na speed endurance ya Simba aliyokuwa nayo huenda akapata kadi, lakini mwendelezo wake wa kuweza kupata kadi katika eneo lake, kwa sababu ukitazama ni mzuri kwenye nafasi sometimes, lakini anashindwa kuendana na timing kwamba sasa hivi anatakiwa afanye nini. Speed yake imekuwa ni ndogo zaidi kuhakikisha kwamba anakwenda kutegua mitego ya opponent, na ndio maana anapata kadi mara kwa mara. Na asipoangalia msimu huu, ninaona kabisa kwamba akiwa na mwendelezo mzuri, akiwa na mwendelezo wa kupata kadi mara kwa mara, na hii naona kabisa Young Africans dirisha dogo wanatakiwa waingie sokoni kutafuta backup ya mtu ambaye anaitwa Dr. Khalid Aucho. Vinginevyo huenda msimu ukawa tabu sana katika eneo lao. Kumbuka Mudathir Yahya bado sio mchezaji bora kucheza eneo la kujilinda kuanzia chini, na amekuwa na makosa mengi sana msimu huu. Yaani eneo la kurudisha pasi nyuma anapeleka mbele, eneo la kutoa pasi hatoi pasi, ni changamoto ambayo yuko nayo. Naona kabisa kwamba msimu huu Young Africans dirisha dogo kuna haja kupata mbadala wa Dr. Khalid Aucho, vinginevyo huu ni msiba huu. Yes.
Kwa performance ya Mudathir Yahya Abbas amekuwa akiwasaidia sana wananchi pale mbele, lakini ukitazama kwa mchezo kama wa leo anapiga sana back pass. Labda ndio mfumo ambao Gamondi anataka wacheze.
Kama ni mfumo ambao Gamondi anataka wacheze Young Africans wagharimu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mimi ambacho ninachokiona, ukimtazama Mudathir, yes, amekuwa na kiwango bora katika msimu uliopita na hata msimu pia mwanzoni, lakini bado naona makosa amekuwa ni mengi zaidi tofauti na msimu uliomalizika. Ndio maana nikasema kwamba kuna haja eneo ambalo analocheza Dr. Khalid Aucho, Young Africans lazima waingie sokoni dirisha dogo kwenda kupata mchezaji ambaye ni sahihi kwenye eneo lile. Vinginevyo naiona Yanga ikiendelea kupata matatizo au kupata shida zaidi katika eneo lile, kwa sababu ukiangalia quality yake aliyokuwa nayo, lakini speed yake imekuwa ni ndogo, na hiki ninachokiona ni age. Age ishaanza kumkamata. Kutana na wachezaji ambao ni vijana wenye speed, anakuwa anapata wakati mgumu sana Dr. Khalid Aucho.
Ni kama mashabiki wa Young Africans wameridhika na mafanikio yao ya misimu mitatu, yani hawapigi kelele kama Young Africans ya misimu mitatu minne nyuma ambao walikuwa wakipata matokeo ya bao 1-0 wanapiga sana kelele, ila kwa sasa hausikii kelele, wao wanakuambia muhimu alama tatu.
Unapoona kwa mimi sitaki kuamini kwa timu kama Yanga leo kuanza kusema muhimu alama tatu, hapana. Na niwaambie ule ukweli, kitendo cha Young Africans kutoka uwanjani imechoka kwa upana na ubora kikosi chao walichokuwa nacho ni anguko. Yaani Young Africans kupata ushindi finyu, ushindi finyu na lugha ya aheri alama tatu ni muhimu, ni anguko kwa Young Africans. Vinginevyo watakuja kunikumbuka hapo baadaye, chuma cha Mjerumani. Yes.
Chuma cha Mjerumani wanazo siku 6 kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC ambao utapigwa Novemba 2 pale Benjamin Mkapa. Wafanye nini Gamondi ili kuweza kuleta performance nyingine bora kwenye kikosi chake?
Nadhani ni kuongeza reaction zaidi, kwa maana kwamba Miguel Gamondi kujiongeza kimbinu na kiufundi zaidi, kwa sababu mara kadhaa Azam FC haijawahi kuwa bora sana kwa Young Africans, ni mara chache kwelikweli. Kwa unaona kabisa hata kwa ubora wa Azam FC ambao wamekuwa nao wa mechi zao kadhaa ambazo wamecheza kwa hivi sasa chini ya kocha Rachid Taoussi, naona kabisa kuna kitu ambacho wanakwenda kukipeleka kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Itakuwa ni moja kati ya bonge moja la game ambalo tunakwenda kulishuhudia, lakini naona kabisa kwamba kwa Young Africans kunahitajika umakini wa kutumia nafasi, umakini wa kupiga pasi accuracy, lakini Speed yao, spirit ndani ya Young Africans imedrop kwa hivi sasa. Ni kitu ambacho ninachokiona mimi, ila uwezo kukiona kwa sababu timu yako inashinda na unashangilia baada ya game kumalizika ushindi mwembamba. Hii timu siku ikija ikikamatika hii, watakuja kunikumbuka hiki ninachokisema. Ikija ikikamatika siku mzamzau, mfano leo hii ingetokea mechi imeenda sare, ungeshuhudia kelele zingekuwa nyingi sana, lakini sasa hivi huwezi kuona. Kinachofanyika kwa hivi sasa ni kimoko timu, ni kimoko timu, lakini huwezi kuona kwa hivi sasa, ila hii kinachokiona kwa hivi sasa I say, ukiangalia msimu huu Young Africans imepata ushindi wa magoli mengi kwenye mechi moja tu dhidi ya JKT Tanzania goli 4, lakini kwenye mechi zingine zote ni goli moja moja, goli 2. Sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini kwa upana na ubora wa kikosi Young Africans, mimi kwangu naona ni anguko.
Au gepu la pointi 5 linawachanganya?
Hapana, sifikiri katika hilo. Bado siwezi nikasema kwamba Yanga inachanganyikiwa amini kwa gepu la pointi aina yoyote. Hapana, kumbuka Young Africans mpaka dakika hii baada ya kushinda wako vizuri kuliko Simba Sports Club na bado wana mchezo mwingine mkononi. Maanake kama akiwa na mwendelezo mzuri wa kuweza kupata matokeo chanya zaidi, naona kabisa kwamba gap la pointi 5 litakuwepo kwa Simba, sio kwa Young Africans. La pointi 5. Maanake nini? Kuna kila sababu ya kuweza kupambana zaidi kwa Simba Sports Club kupambania mechi zake kuliko kuanza kuongelea mambo mengine ya nje ya uwanja. Ndicho kinachoumiza wana Simba kwa hivi sasa.
Chuma cha Mjerumani kwa Simba hadi hivi sasa michezo 7-8 ambayo wamecheza kwa ligi kuu, unaiona vipi kiundani zaidi?
Yeah, Simba imeimarika na kikosi chao ambacho ni kipya kwa asilimia kubwa, lakini binafsi naweza nikasema tu kwamba Simba isipende mambo ya nje ya uwanja. Simba imecheza na Namungo ambayo inadhaminiwa na GSM baada ya kushinda kelele hakuna. Sawa, lakini kama ingetokea imefungwa, ungesikia kelele za wazee zile zilizosema za ovyo, zile kelele ungezisikia. Lakini kwa sababu wameshinda na timu ambayo inayodhaminiwa na GSM, kimya kimya kabisa. Mfano leo hii ukiangalia Coast inadhaminiwa GSM, lakini ushindani ambao ameupeleka kwa Young Africans mwanzo kabla game haijaanza, baadhi ya fans wa Simba ambao wanaaminika kabisa na ni wanachama wameweza kuzungumza kabisa ni mtu na mdogo wake. Ni mambo ya kipuzi katika soka la Tanzania. Haiwezekani from nowhere unaanza kuwaza vitu vya hovyo. Ndio maana nikasema siku moja, kwa sababu Simba bosi wao ni tajiri namba 1 Tanzania, Afrika, wakadhamini na wao wakaangalia ni timu zipi ambazo wanaweza wakadhamini, waende wakaweka hela, kuliko ni hizi kelele za hovyo ambazo zinazoendelea. Haya mambo ya nje ya uwanja yatakuja kuwatoa Simba kwenye issue ya kukimbilia ubingwa au kuutaka ubingwa. Ni mambo ya ajabu sana katika soka la Tanzania. Yaani leo unaweza kuzungumza vitu vya hovyo namna hii. Eti oh, GSM GSM GSM, mbona umeshinda kwenye mechi ya Namungo? Kelele zote hakuna. Kwa hiyo ungefungwa na Namungo akasema GSM ajiuzuru, lakini hapa hatujasikia. Hatujasikia kwamba GSM ajiuzuru. Wanasusa kuhama ligi, wasuse. Wasuse, na hawana ubavu wa kususa, ni mbwembwe tu, ni kelele. Mimi nadhani Simba ambacho atakao kukifanya kwa hivi sasa ni kufocus kuangalia timu yao ina mapungufu katika maeneo gani, waende sokoni kwenye dirisha dogo. Lakini wakiendelea na haya mambo haya, ubingwa utausikia kwenye bomba tena. Wakiendelea na haya mambo ya hovyo na wanachama wao ambao wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii kuzungumza vitu vya hovyo katika soka la Tanzania, ni anguko. Kwa sababu leo unapoyaona haya mambo haya, hili ni anguko tena kwa Simba pia ni anguko, kwa sababu leo unapoanza kuwa na wasiwasi na mambo ya nje ya uwanja, maana yake huamini hata wachezaji wako, huamini wachezaji wako. Kama kweli umesajili wachezaji ambao ni bora, hofu ya nini? Wacha kacheze pale. Mbona kina Mavambo anafunga magoli mazuri tu, lakini ikitokea tu ametaitiwa tu GSM. Haiwezekani, mambo ya kishamba katika soka la Tanzania. Na haya mambo haya ni mambo ya kupigwa vita. Haiwezekani. Leo anaombewa Kayoko mambo jambo baya lote limkute. Tazama haya mambo, ni vitu vya hovyo katika soka la Tanzania. Haiwezekani. Haiwezekani. Yeah.